مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo tunawaletea upishi wa mkate wa Ajmi au mkate wa Jemi. Mkate wa Jemi unajulikana kama ni chakula kimetokea katika pande za Yemen, lakini kwa vile visiwani ni mchanganyiko wa culture na vyakula, basi chakula hichi ni maarufu hasa wakati wa asubuhi katika mahoteli na mikahawa yote, inajulikana kama mkate wa Jemi. Hivi ni vitu tutakavyoweza kutumia kwa siku ya leo kufanyia mkate wetu, ikiwemo siagi, mtindi, bicarbonate of soda, sukari na hamira. Na unga nimetumia kilo 1 na maji nimeweka vikombe 2 hapo, lakini sitotumia yote, nitawaonyesha na nitaweza kuwafafanulia vipi utaweza kukisia unga wako. Hapa unatia vitu vote kwenye bakuli la food processor. Unaweza kusagia, kukandia kwa mkono, lakini mimi naonelea kurahisisha kazi, kwa hiyo nimetumia mashine, lakini unaweza kukanda kwa mkono, yote ni sawa. Kwa hiyo nimetumia siagi, lakini unaweza kutumia samli, lakini siagi mikate yako inatoka uzuri, hasa kwa tunapikia nyumbani, hatutumii tanuri, yani hatutumii bakery. Kwa hiyo hapa usisahau kutia na chumvi, utaweka moto mdogo mdogo, baadaye utaongeza spidi na kutia maji yako kidogo na kidogo. Kwa vile nimetia kidogo na kidogo, nimetumia maji kikombe 1.5, kwa sababu nimetumia ndio unga wa plain flour, lakini unga una tofauti. Kwa hiyo kwa vile unatofautiana kama michele inavyotofautiana, mengine inachukua maji mengi, mengine inachukua maji. Kwa hiyo hapo utatia kidogo kidogo mpaka utauona unga wako jinsi ulivyokuwa mlaini na unavutika wa kutosha basi. Kwa hiyo hapa unga wetu mlaini na unatakiwa uwe mlaini kama wa maandazi ya mafuta. Kwa hiyo tayari ushakuwa hivyo, ufunike uzuri. Ukishaumuka tayari hapa ushaumuka, utautoa na kuukata madonge, na tutawaonyesha jinsi ya kuweza kufanya mikate yetu. Nimeutoa kwenye bakuli na nitaweza kukata madonge, na kwa vile ni kilo 1 nimetumia, nitapata madonge 10 ya mikate. Kwa hiyo nimekata madonge yangu 10 yote yakiwa sawa, na nitasukuma, yani nitafanya kufanya tabaka au kududufia. Lakini unapofanya tabaka usiuvute kama vile wa chapati ukafanya duara kubwa kwa uvuta, utakatika kutokana na una hamira na una bicarbonate of soda. Kwa hivyo hauvutwi sana, ukiuvuta sana unakatika. Kwa hiyo tayari hapo nina samli. Kama hutaki kupaka samli si lazima wakati wa tabaka, lakini tabaka ni lazima kufanya ili upate layer nzuri. Lakini ukipaka samli inakuwa mizuri zaidi na inakuwa milaini, inanyambuka uzuri. Kwa mimi nimepaka samli. Usitumie siagi hapo, mkate wako utakuwa na chumvi nyingi, ni bora kutumia samli. Kwa utausokota kama hivyo tu basi, naona usiufanye ule mrefu sana, uwe wa kiasi kama hivyo, na kusokota na kukunja kama hivyo, ili unapochoma unafata alama ya mkate wako. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa yote mpaka utamaliza. Halafu sasa pale pale ukishamaliza tu unasukuma na kufanya duara lako la kiasi kama la chapati yote mpaka umalize. Lakini ukishafanya maduara yako ya chapati utabidi uweke sehemu safi, uyafunike ili asifanye gome juu, na kuacha na kuweza kusubiri umuke kwa manusu saa mpaka saa 1. Ikishaumuka sasa utachoma. Kwa hiyo tayari mimi nitakuchoma hapo na mabakuli mawili, moja nimetia chumvi na moja nimetia maji matupu. Ya maji na chumvi nitatia kwenye chuma changu, na la maji matupu nitawaonyesha sasa hivi jinsi ya kuupaka mkate maji. Unapopaka mkate maji, huku ni mbele, huku nyuma, mkono wako chomva ukumute, halafu upake ule mkate. Usichote maji, paka tu. Halafu kamata kwa mikono miwili, uweke taratibu, usiurushe. Ukiurusha utaganda sehemu, utakuwa haufiki mwisho na utakuwa huwezi kutoa kwa sababu utakuwa ushaganda kutokana na yale maji ya chumvi na chuma kimoto.
Kwa hiyo huku pembeni kama hujaganda nyunyizia maji ya chumvi, lakini unapoutandaza mkono wako tia maji ya kawaida, ukoshe tu ikisha utandaze ili usigande, lakini usitumie maji ya chumvi katika kutandazia, mkate utakuwa una mchumvi zaidi. Kwa hiyo utapika kama unavyopika mikate ya ufuta kama hivyo, na hakikisha inaiva sehemu zote, na kutoa toa taratibu kwa sababu hautaki nguvu, uko very soft. Kwa hiyo ukiutoa ukifanya kwa nguvu utauvuruga. Toa taratibu. Sasa tunafanya tena, unaona unapaka na huku mkono wako unaupeleka hivi na hivi, unausogeza mpaka unamaliza wote. Kwa hiyo tayari, na nimetia maji ya kawaida mkono wangu kutandazia, na usijali habari ya vidole, ukishaugeuza utatoka na utakuwa mzuri tu. Utaugeuza kama hivyo, na hakikisha unaugeuza unausogeza angle zote ili uweze kuiva kote. Lazima uive pembe zote yani. Unaona kama hivi pembe za huku haujaiva, kwa hivyo eka upande huo wa kuweza kutaka kuivisha. Ukiiva pembe zote ndio utaweza kuutoa uzuri mkate. Ikiwa sehemu nyingine haujaiva uzuri unaganda na chuma. Kwa hiyo tayari mkate wetu, na unapotoa, nimepaka samli, ni si lazima napaka kwa sababu ya ile kuondosha ile unga uliozidi wakati wa kusukuma. Kwa hiyo na wewe unaweza ukapaka ili mkate kushine tu. Hapa nimerejesha tena, nimetia mkate mwingine. Kwa hiyo jaribu unapotia mkono wako na chuma uende, mkono wako iende taratibu kwenye chuma, uweke uzuri ili usiurushe. Ukiurusha mkate wako utaganda pahala na kwingine haufiki. Kwa unapika na kugeuza kama hivyo, na unaziona zile alama za mistari mistari kama mikunjo ya mikate ya jemi. Kwa hiyo tayari mikate yetu yote hapo. Na kwa wanaojua mikate ya jemi, unajua vile unavyopikwa na tanuri nyuma unavyokuwa. Kwa hiyo unaona nyuma inavyokuwa kama ya tanuri, kwa kuwa umepika kwa ajili. Unaweza kupika kwa ndani ya oven, yani kwenye grill, lakini ukipika kama hivyo ulivyopika kwa chuma unakuwa mzuri zaidi na unakuwa soft zaidi. Kwa hiyo tayari mkate wetu milaini na mizuri. Naona ndani layer zetu hizo laini na unakuwa mtamu. Unaweza kulia kwa chai tukavu au kwa asali au kwa supu, unavyopenda mwenyewe. Enjoy Ramadhan Kareem.
مرحبا شهر السعادة والعبادة.